Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Tunaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Leo tunaangalia kuhusu haki za mtoto wa kike, hasa anayefanya kazi za ndani.
Mimi kama mimi, mama mkubwa alinitoa kule kaniambia kwamba anakuja kunisomesha, kumbe anakuja kunifanyisha kazi za ndani, mshahara yeye anachukua.
Karibu nyumba nyingi leo kwenye maeneo mbalimbali nchini Tanzania zina wafanyakazi wa ndani.
Ni kweli.
Wengi wao ni mabinti wadogo ambao haki zao zinaonekana kutotiliwa mkazo wa kutosha.
Kwa kweli ukiangalia katika nyumba 10, 5 lazima unakuta walioajiriwa ni watoto wadogo.
Ndio maana tunahoji leo kwa namna gani jamii inalinda haki ya mtoto wa kike haswa anayefanya kazi za ndani. Mimi ni Mary Richard, niko hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Lakini hatuja kuacha nyuma msikilizaji, unayo nafasi kubwa sana kushiriki nasi katika makala hii. Tuma ujumbe wako kupitia 0785 236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu za shirika la kazi duniani ILO zinaonyesha zaidi ya watu milioni 53 wanafanya kazi za ndani duniani kwa sasa. Afrika ni bara la tatu kuwa na wafanyakazi zaidi ya milioni 5, huku Tanzania ikiwa na zaidi ya wafanyakazi wa ndani milioni 1.5.
Kwa mujibu wa shirika hilo, wengi wa wafanyakazi hao barani Afrika ikiwemo Tanzania ni watoto wa kike wa umri wa chini ya miaka 18, na wengi wao wamekuwa wakikumbana na unyanyasaji mkubwa ukiwemo wa kupigwa, kubakwa, kufanya kazi bila mikataba, malipo kiduchu, hawapewi likizo na hufanya kazi nyingi kwa muda mwingi tofauti na umri wao. Sasa huu ni mfano mdogo tu wa binti ambaye kwa maadili hatutamtaja jina kutokana na maisha yake magumu, alijikuta akianza kufanya kazi ya kuuza mwili wake na baadaye akatolewa katika biashara hiyo na kuwa binti wa kazi.
Changamoto tunazokutana nazo sisi wenye wafanyakazi wa ndani, mfano kama jinsi unavyoniona hapa na mimba ya miezi 6. Baba mwenye nyumba alinibaka, nikajaribu kushirikisha ndugu na jamaa na marafiki, nikakosa msaada. Hali ya kifamilia wazazi wangu ilikuwa sio nzuri, ndio maana nikaamua kuja kufanya shughuli za ndani. Na kabla ya kuja kuanza kufanya shughuli za ndani, nikawa ninajiuza ili niweze kuwasaidia ndugu zangu na familia yangu ya karibu. Ikatokea katika pita pita siku moja, yule baba akaja akanikuta katika maeneo yale ya Shifazi nikiwa najiuza. Akaniambia, kwa nini unafanya hivi? Nikamuelezea. Baadaye akaniambia twende nyumbani kwangu. Nimekaa kwake baada ya miaka 4 ndo akanifanyia ukatili kama huo. Sasa nimejaribu hata kwenda kwa balozi, balozi naye akielezwa anashindwa kutoa ufumbuzi wowote. Kwa hiyo inabidi tu mtu ukae kama jinsi ulivyo, hujui uende wapi.
Huu ni mfano mmoja tu wa kadhia na manyanyaso ya mabinti wa kazi wa ndani. Mwandishi wetu Mariam Mbaga kutoka Mwanza anamleta binti mwingine hapa tuliyempa jina la Bahati. Akiwa na umri mdogo anatolewa eneo moja kwenda jingine kufanya kazi za ndani, akakumbana na unyanyasaji huku akiwa hapatiwi ujira wake, hali inayompelekea kurubuniwa kirahisi na kubebeshwa ujauzito.
Mara nyingi ukiahidiwa jambo ulilokuwa unalitamani kwa muda mrefu, shauku yako inaongezeka. Binti huyu hapa jijini Mwanza, bila kujua yatakayomsibu, alikubali ahadi ya kusomeshwa na ndugu yake na kuletwa hapa mjini.
Mimi kama mimi, mama mkubwa alinitoa kule kaniambia kwamba anakuja kunisomesha, kumbe anakuja kunifanyisha kazi za ndani, mshahara yeye anachukua.
Hapo ndipo ugumu wa maisha ulipoanza. Akiwa na miaka chini ya 18 akajikuta mikononi kwa mwanaume aliyembebesha ujauzito.
Nilidanganywa na mimi nikakubali.
Kitu ambacho ulifanya wakati unadanganywa, ulikuwa darasa la ngapi?
Darasa la 5.
Ulikuwa unasoma huku ukifanya kazi?
Nilikuwa nafanya tu kazi ndogo ndogo za ndani.
Hata hivyo, kituo cha kusaidia watoto cha Wote Sawa hapa jijini Mwanza kama sehemu ya jamii kinamtoa binti huyu kwenye giza nene na machungu na kumleta kituoni kwao ambapo anaishi yeye na mtoto aliyemzaa. Nimekuja kukitembelea kituo hiki kuona Bahati na mabinti wengine wa kazi wanaotunzwa kituoni hapa kwa muda wanavyoishi na kujengwa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Mtoto wa kike, mtoto.
Na nazungumza hapa na Cecilia Nyangasi ambaye ni meneja wa kituo hiki.
Kituo hiki cha makazi ya muda cha shirika la Wote Sawa, makazi ya muda ya watoto wafanyakazi wa nyumbani, kipo hapa kwa ajili ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili.
Kwa mtoto ambaye anakuja hapa analipia?
Hapana, halipii kwa sababu hizi ni kazi za jamii. Sisi kama shirika ni tunategemea ruzuku kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo tuna namba yetu sisi kama shirika, namba ambayo unapiga bure kuripoti ukatili wa aina yoyote. Kwa hiyo mdau yoyote katika kutokomeza hii, akiona kuna mtoto anafanyiwa ukatili, anapiga hiyo namba, ambapo sisi tunainuka na kwenda kutafuta suluhisho la hiyo kesi. Hasa hasa wengi unakuta wanaweza wakaona kwamba hapa kuna mtoto anafanya kazi za ndani lakini ni mdogo, chini ya umri. Nafikiri wengi umewaona hapa wako chini ya miaka 14. Kwa hiyo tukigundua hivyo tunafuatilia hiyo kesi ili tuweze kumrejesha mtoto nyumbani aweze kuendelea na shule. Kwa hiyo kituo hiki kinapata watoto kupitia taarifa kutoka kwa wadau.
Wakati Bahati akiwa katika hatua za awali kujifunza mambo kituoni hapa, mwenzake alikuwa anafanya kazi za ndani huko nyuma na kuokolewa pia na kituo hiki. Ni mjuzi wa mambo kiasi cha kusaidia mpaka ndugu zake.
Elimu niliopewa kushona cherehani imenisaidia vitu vingi. Watu wanaleta nguo zao na washonea, na kuwa napata hela kujihudumia mwenyewe na kuwasaidia wadogo zangu kuendelea na masomo yao.
Ni taarifa ya Mariam Mbaga kutoka huko Mwanza. Mary, kupitia mfano huu tumeona juhudi za taasisi inayosaidia mabinti wa kazi katika kumsaidia binti huyu, lakini vyema msikilizaji akafahamu ukubwa wa tatizo lenyewe la ukandamizaji wa haki ya mtoto wa kike, hususan huyu ambaye tunamzungumzia, binti wa kazi, ukoje. Nimezungumza na Violet Chonya, yeye ni afisa ustawi wa jamii wa kituo cha CRC cha Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, ambaye anafafanua.
Ni kubwa kwa kweli, ukiangalia katika nyumba 10, 5 lazima unakuta walioajiriwa ni watoto wadogo. Unakuta binti wa miaka 10, 15, 14 ndio watoto wengi, watu wengi wanapenda kuajiri mabinti hao. Na hili swala watu wengi wamekuwa wakipendelea kutoa ajira hizi za watoto wadogo bila kujua kwamba haitakiwi au ni kosa kisheria. Na watu wengine wanaweza kuelewa kwamba labda ajira watu wamezoea kupata labda makazini huko kwenye makampuni au viwandani, lakini kama wewe unamleta mtoto mdogo aje afanye kazi, mwisho wa siku unamlipa mshahara, ina maana hiyo tayari ni ajira.
Ni kwa nini muhimu kumlinda huyu mtoto wa kike hasa binti wa kazi?
Jamii inatakiwa imlinde mtoto wa kike kwa sababu tunasema kwamba watoto ni taifa la kesho. Kwa maana hiyo tuwasaidie watoto, tuwalinde, tuwaonyeshe miongozo ya kuweza kufikia zile ndoto zao za baadaye, ili basi tuwe na taifa ambalo lina watoto ambao ni wasomi, sio watoto ambao wameishiwa kutumikishwa, wana trauma kutokana na masuala ya violence ambazo wamezipata. Jamii, serikali inafanyaje? Umeona, jamii inasemaje? Kwa sababu jamii ikikaa kimya inaonekana kwamba hiki kitendo ni cha kawaida, lakini sheria zipo na ni kosa kisheria. Kama sheria zipo basi zitekelezwe.
Ni mazungumzo ya mwenzangu Yusuf Mazimu na Violet Chonya, afisa ustawi wa jamii kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA. Kwa maelezo yake Yusuf, tatizo ni kubwa. Sasa jamii inafahamu wajibu wao kwanza wa kulinda watoto hawa wa kike na haswa hawa wa ndani katika vitendo hivi ambavyo vinawakandamiza na kukandamiza haki zao.
Kwa majina naitwa Dawson Julius Msolini. Mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Bujara katika mkoa wa Kagera. Katika familia yetu amewahi kutoka binti mmoja baada ya kwamba amemaliza darasa la 7 akametoroshwa kwenda kufanya kazi za ndani. Kule zile kazi ambazo alikuwa akifanya, alikuwa akifanyiwa vitisho, kazi ngumu ambazo hazina, yani kazi ngumu ambayo haiwezi. Lakini baadaye sisi tulichokifanya, baada ya kuwa tumegundua manyanyaso ambayo alikuwa akiyapata yeye, tuliamua tu kumchukua na kumrudisha nyumbani kwetu.
Mimi naitwa Msafiri Richard Lengai, mkazi wa Arusha.
Lakini ninachojitahidi ni kwamba ninahakikisha kwamba ninapotoka nyumbani ninatengeneza mazingira ambayo haiwezi kumshawishi yeye kwenda kufanya jambo lolote, au hakuna mtu anaweza kuingia pale kumdhuru.
Mimi naitwa Ida Johni, ni mama wa watoto watatu, ninaishi na binti yangu wa kazi mkoa wa Singida. Kama mama ninayejitambua, ninatambua kwamba binti yangu wa kazi ana haki ya kupatiwa elimu, ana haki ya kupata huduma za afya, ana haki ya kupata mavazi, hatakiwi kunyanyaswa kwa aina yote, kwa kutengwa wala kwa kupigwa.
Kwa majina naitwa Ruben Clemens, natokea kijiji cha Nyakasimbi.
Mimi nina mdogo wangu waishawahi kutokea akaenda mkoa wa Bukoba mjini kufanya kazi za ndani, lakini sasa ilivyotokea ikatokea kwamba maisha kwa yamekuwa magumu, mshahara alikuwa analipo kuwa mdogo, anashindwa hata jinsi ya kurudi. Tukafanya jitihada za kumrudisha, kwa sasa hivi yuko nyumbani anaishi.
Ni baadhi ya wananchi hawa kutoka mikoa ya Arusha, Singida, Dar es Salaam na Mbeya. Ukiwasikiliza majibu yao wote wanaonyesha wanaelewa kwa kiasi kuhusu kulinda haki ya binti anayefanya kazi za ndani, ikiwemo kumchukulia kama mwanafamilia na kumpa mahitaji yote muhimu. Lakini hawataji kabisa hatua zao za kuajiri mabinti hao wakiwa na umri wa chini ya miaka 18 kama sehemu ya kumlinda binti huyu. Mwandishi wetu Ezra John kutoka Kilimanjaro amezungumza na Janet Urio ambaye ni mhadhiri wa sheria kutoka Chuo cha Kikatoliki Mwenge na wakili wa Mahakama Kuu kujua je, ni sahihi kumwajiri binti wa kazi mwenye umri wa chini ya miaka 18?
Kulingana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na kanuni za mwaka 2017, huyu binti unayozungumzia wa chini ya miaka 18 ni mtoto, na sheria inakataza ajira kwa watoto, na kazi za ndani ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo sheria inakataza na ni kosa, tena naweza nikasema ni kosa kubwa, kwa sababu linaingiliana na maslahi ya mtoto, na endapo mhusika basi atabainika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kufuata mkondo wake.
Ni Janet Urio ambaye ni mhadhiri wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge na wakili wa Mahakama Kuu. Maelezo ya Janet yanatiliwa mkazo hapa na Violet Chonya ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka TAMWA, anarejea tena kwa mara ya pili, ambaye tumemuuliza hapa nani hasa mwenye kosa, mzazi ama mlezi ambaye anamruhusu mtoto wake mdogo kwenda kufanya kazi za ndani, ama mtu ambaye anamwajiri mtoto huyo mdogo?
Wote wawili wana makosa, kwa sababu mzazi anaweza kumtoa mtoto wake mdogo kwa kuwa tu anaona kwamba ni mtoto ambaye anaweza kuleta chochote nyumbani, na unaweza kukuta mzazi anamtoa yule binti sio kwa kupenda, kwa sababu tu ya mahali ngumu ya maisha, hawezi tena kumhudumia, ana wadogo zake ambao wanamtegemea, na yeye unaweza kukuta wengine ni wagonjwa. Kwa hiyo anaamua tu kumtoa binti, nenda kafanye kazi, angalau urudishe chochote huku nyumbani. Lakini pia tukiangalia kwa upande mwingine, ni hawa wanaowaleta hawa wasichana waajiri, yani mwajiri mwenyewe anamwajiri mtoto mdogo. Tena mwingine anakwambia kabisa, mimi nataka mtoto mdogo mwenye miaka 15, 14. Lakini je, yeye kama ingekuwa ni mtoto wake anafanyiwa hivyo ingekuwaje? Kwa hiyo ukiangalia pande zote mbili zina makosa. Lakini pia ukiangalia hili swala ni ngumu sana kuweza kutambua kutokana na nini. Watu wengine wanajifanya kwamba ni wajomba zao au mtoto wa shangazi au mtoto wa dada yuko nyumbani tu ananisaidia kazi. Mwingine anadiriki kusema kwamba ni mdogo wake, lakini ukifuata uhalisia wa kweli, yule mtoto ni mfanyakazi tu pale na majukumu anayoachiwa ni mazito kuliko hata umri wake jinsi yeye mwenyewe alivyo.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi
Makala ya leo inazungumzia ulinzi wa mtoto wa kike, tukihoji kwa namna gani jamii inasimamia ulinzi wa mtoto wa kike hasa anayefanya kazi za ndani.
na kueleza
Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuna ujumbe wa msikilizaji unasomwa hapa na Winfrida Mayao.
Asante sana Mary na Yusuf. Na upande wa ujumbe mfupi, naanza na ujumbe wake Ramadhani Keta Hamza wa Mbale Igabilo, Kagera, Tanzania. Anasema sisi mtu mmoja mmoja hatuwezi kulinda haki ya mtoto wa kike, maana kila mtu ana roho yake, ila tushirikiane kwa pamoja tuweze kulinda haki ya mtoto wa kike. Jamani, tusimnyanyase, na yeye ni binadamu kama sisi. Kutoka Tabora Kiloleni, Tanzania ni ujumbe wake bwana mdogo Ramadhani Kapena. Anasema mimi binafsi nashiriki kwa kuhakikisha natoa taarifa pale nitakapobaini kuwa hao dada zetu wananyanyaswa. Halafu pia ujumbe wa Mrisho Nkinga Bad News anasema kuto kumchukulia kama mfanyakazi wako but kumfanya au kumchukulia kama mtoto wako, ndipo unaweza kugundua haki zake pamoja na umuhimu wake. Na kamilisha na ujumbe wake Moses Edward Mndela wa Power Family Group Balangdalalu, Manyara, Tanzania. Anasema kiukweli nionavyo mimi ni hatua kulinda haki ya mtoto wa kike. Hawapewi haki zao ipasavyo, bado kuna changamoto nyingi sana. Nimekamilisha ujumbe mfupi kwenu Mary na Yusuf.
Msikilizaji, juhudi kadhaa za jamii zinaonekana kufanywa katika kumlinda mtoto huyu mdogo ama binti mdogo wa kazi. Na awali tumesikiliza kwenye taarifa zetu kwa mwandishi wetu kutoka kule Mwanza, Mariam, kwamba taasisi ya Wote Sawa inavyosimamia na kusaidia kumlinda yule binti Bahati. Tumesikiliza hii taarifa. Lakini kwa mtu mmoja mmoja pia usimamizi wa haki ya kumlinda mtoto wa kike hasa wanaofanya kazi za ndani unajionyesha pia katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania na kwa baadhi ya watu, kama ambavyo anatuarifu hapa mwandishi wetu Shabani Mkumba kutoka huko Mtwara.
Hapa ni jikoni nyumbani anapoishi Hasini Sharamisi hapa Newala mkoani Mtwara.
Naona kama leo kidogo hamna tosha.
Miaka 7 iliyopita hapa palikuwa ofisi yake, akiletwa hapa kufanya kazi za ndani licha ya umri wake wa miaka 10 aliyokuwa nao wakati huo.
Kilichonileta hapa ni kuja kusaidia tu kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani, kuosha vyombo, kufua, kumbeba mtoto.
Na kwa umri ambao ulikuwa nao, ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi ambazo zilikuleta hapa?
Baadhi ya kazi nilikuwa naweza kufanya kama kuosha vyombo, kumbeba mtoto, kumwogesha, nilikuwa naziweza. Kupika alikuwa anapika mwenyewe.
Kuja hapa ulilazimishwa ama ulitaka mwenyewe?
Kulazimishwa, nilitaka mwenyewe.
Na ilikuwaje mpaka ukafika hapa?
Dalulu alikuja kuongea, alienda kuongea na mama. Alipoongea akamwambia sawa, mchukue, ndio akanifuata kaja hapa.
Hata hivyo, baada ya kufika, Lulu Nyalila, mfanya biashara mwenye nyumba hii, alisita kumtumia kama mfanyakazi wa ndani kwa sababu ya umri wake.
Kwanza nilimpenda nikamwona kama mwanangu, kwa sababu bado muda wake ulikuwa mdogo, nikaona sasa mimi huyu mtoto ananisaidia, yani bora nimpeleke shuleni kwa sababu ameshafanya mtihani sasa hivi anasubiria majibu. Kwa hiyo na imani atafaulu. Kwa hiyo akifaulu nitaendelea kumsomesha na bado nitaendelea kuwa naye.
Narejea Sauni Shidi na kumuuliza kama isingekuwa Lulu anaona maisha yake angekuwaje.
Kwa kweli maisha yangu yasingekuwa mazuri, yangekuwa maisha ya tabu tabu tu. Elimu nisingeipata kwa ufasaha kama inavyotakiwa kupata haki za mtoto.
Wazazi wako wapo, lakini kwa nini labda hawakuchukua jukumu la kupeleka shuleni?
Wazazi wangu walikosa uwezo, yani maisha ya kule na ya hapa tofauti. Maisha ya kule ni magumu kiasi.
Unataka kuwa nani katika maisha?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Ndio.
Na unadhani kwamba ndoto zako hizo zinaweza zikatimia?
Zinaweza zikatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Baada ya majibu, naelekea shuleni alipokuwa anasoma Asina Rashidi kuzungumza na mwalimu wake, na hapa nazungumza na mwalimu mkuu Geoffrey Emilius.
Kwa kweli maendeleo ya mtoto huyu, licha ya kupenda kusoma kitaaluma, alikuwa ni kiongozi wa wenzake. Kwa hiyo kwa namna nyingine tumshukuru huyu dada Lulu Nyalila ambaye alijitokeza sana kumlea mtoto ambaye alitaka baadaye awe mfanyakazi wake wa ndani, lakini akaamua kumfanya mwanafunzi kuja kwa kumwandikisha shule miaka hiyo.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Shabani Mkumba kutoka Mtwara. Msikilizaji, huwezi kupuuza nafasi ya serikali katika jitihada za kumlinda binti anayefanya kazi za ndani. Tumefanikiwa kupata kwa njia ya simu Bwana Benedict Misani ambaye ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kwanza alianza kwa kujibu ni kwa namna gani wanasimamia hizi haki za mtoto haswa ambaye amejikuta kaingia katika dimbwi la kuwa mfanyakazi wa ndani.
Sisi kama wizara tunafahamu kwa wafanyakazi wa ndani, kwanza tusingependa kwanza watoto kwanza waajiriwe kama wafanyakazi wa ndani, kwa sababu kisheria haki za mtoto ni lazima zilindwe, na mojawapo ni hiyo, kuhakikisha kwamba mtoto hafanyizi kazi yenye kuhatarisha maisha yake, yani kazi hatarishi. Moja kati ya hatarishi ni hizo za ndani, kwa sababu anapokuwa mfanyakazi wa ndani tayari yuko katika maeneo hatarishi. Mtu anafikiria labda kulelea watoto wake, afikirie kumpata mtu mzima kuliko kumpata mtoto na kumfanya mfanyakazi wa ndani.
Sawa, kwa nini bado limeendelea kuwa tatizo kubwa pamoja na juhudi ambazo mnazichukua kama wizara?
Ziko sababu kadhaa ambazo tatizo la swala la uelewa wenyewe kuhusu haki za msingi za mtoto, jamii kwa ujumla na watoto wenyewe pia walio wengi hawajui pia haki za msingi pia za mtoto. Na si hivyo tu, lakini masuala ya umaskini pia yamo, kwamba ziko familia ambazo zinafikiri kwamba labda kwa kuruhusu mtoto kwenda kuajiriwa labda zitajikimu labda kiuchumi. Kwa hiyo anatumika mtoto kama chanzo cha kupata mapato. Kibaya zaidi ni kwa hawa ambao wanaokubali kuendelea kuajiri watoto.
Hatua gani mmeshachukua kwa watu ambao wanawaajiri watoto wadogo? Ukitupa baadhi ya mifano.
Sasa hivi ziko sheria actually, kwa mfano upande wa sheria za kazi zinawabana kabisa wale wote wale ambao wanaajiri watoto wadogo. Wako watu wengi ambao mara nyingi sana kupitia labda mashirika kama ya KIWOHEDI nani wamekuwa actually bwana wakibanwa na kupelekwa pia mbele ya sheria kwamba wasiajiri watoto. Na tunaendelea actually kuielimisha pia jamii kwamba jamani, sheria ya mtoto inakataa kumwajiri mtoto. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi sisi ni kuelimisha watoto wenyewe kwanza kupitia kwanza klabu zao, ili pia waelimishane kwamba si kitu kizuri kuajiriwa kama mlezi, kwa sababu si jukumu la msingi ambalo yeye anapaswa kulifanya, lile anapaswa kufanya na mzazi mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo ziko hatua kadhaa ambazo serikali pia inachukua, kwa mfano kama hizo kwamba ukishakutwa kwamba umemwajiri mtoto lazima tukushtaki tu kwa namna yoyote ile.
Sawa. Kukutwa kwa namna gani? Mnatumia utaratibu wowote labda kupita nyumba hadi nyumba kukagua, kuangalia watoto wanaofanyishwa kazi za ndani, kwa sababu wapo katika mitaa mbalimbali na wanateseka sana, wengine wanashindwa kabisa hata kujikwamua kutoka huko, tayari wameshaingia huko.
Actually hatupiti mtaa kwa mtaa, isipokuwa tunachofanya ni kuwahamasisha wenyewe kutengeneza timu za kujitambua, lakini pia kulinda pia haki zao pia za msingi. Lakini kama serikali hatuendi nyumba kwa nyumba kuuliza kwamba hapa labda kuna mtoto au, lakini inapotokea sasa kwamba tayari wamebainishwa mahali fulani, hatua za sheria pia zinachukuliwa.
Mafanikio gani? Ukitaja japo mawili, mafanikio gani ambayo ni ya kujivunia kwa hayo ambayo mnafanya katika kumlinda mtoto huyu?
Mafanikio ambayo kwa kweli yametokea sasa hivi, kwa mfano kwa kushirikiana na watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, zimeanzishwa pia timu za watoto ambazo wamefundishwa shughuli mbalimbali za kujikimu. Kwa mfano huko Tarime waliko leo, sio viko vikundi vya watoto ambao tayari wameondolewa katika ajira hatarishi kama hizi za wafanyakazi wa ndani, lakini pia ajira hatarishi pia kutoka maeneo mengine, wakafundishwa. Kwa mfano wengi wamefundishwa vyerehani, wakapewa pia vyerehani kwa ajili ya kujikimu.
Sawa, swali la mwisho kabisa, kuna huu mpango ambao mmeuzindua mwaka jana wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unalenga hali hiyo kupunguza kwa 50% ifikapo mwaka 2022. Hapa kwa hawa wafanyakazi watoto wa kike wanaguswa pia, na kama wanaguswa kwa kiwango gani, na ni rahisi kutekeleza mpango huu na kuifikia hiyo 50%?
Inawezekana sana, kwa sababu unajua mpango huu umeangalia makundi mbalimbali. Kundi mojawapo ni hilo la wafanyakazi wa ndani, na tayari pia tumeshaanza pia kufundisha jamii, kwa mfano kupitia kipindi cha malezi na makuzi, kuwaambia kwamba jamani, si kitu chema kumwacha mtoto akaenda kuajiriwa mjini.
Ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Benedict Misani akikamilisha mazungumzo yake kwa njia ya simu. Msikilizaji, tumehitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo kuhusu haki za mtoto wa kike, haswa binti mdogo anayefanya kazi za ndani, na tumejifunza vingi
Mengi sana, lakini kubwa moja ni kwamba ni kosa kuajiri ama kumpeleka kufanya kazi za ndani na zingine pia mtoto ambaye ana umri wa chini miaka 18. Ni muhimu kulinda haki zake, akasome, aweze kulindwa pia, aweze kushirikishwa, vitu kama hivyo.
Kingine na kukumbusha tu msikilizaji ni kwamba Oktoba 11 mwaka huu ilikuwa siku ya mtoto wa kike duniani, na takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF zinaonyesha kuwa watoto watatu wa kike kati ya 10 nchini Tanzania wamewahi kukumbana na vitendo vya unyanyasaji.
Na hii maana yake ni kwamba watoto wa kike wana mahitaji maalum ambayo yanatengeneza pia haki zake, na haki hizo ni wajibu wa mtu mzima na jamii kwa ujumla.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goret Richard, mwenzangu ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,